Katika jamii kuna vipengele tofauti tofauti vinavyomhusu mwanadamu katika wakati ulioko sasa na uliopita. Vipengele hivi vinahusu mambo mbalimbali kama utamaduni, lugha au kabila zilivyo tofauti na pia umuhimu katika maisha ya kila siku kwenye jamii. Kwenye utamaduni kuna masuala ya rika na ndiyo hasa msingi wa makala haya ambayo yatazungumzia kabila maarufu sana Afrika Mashariki katika kutunza mila, tamaduni na desturi zao, na sio wengine ila ni Wamasai.
Hii tuko kwenye boma la kitamaduni, boma la tunaita Wamiashe, ambayo ni kwa rika la Korianga. Na tuko kuchukua historia ndogo au machache muhimu ya usio rika na hasa hili la Korianga, na tuko kwenye eneo ambalo rika hili wanahitimisha umri wao wa kuelekea kustaafu au majukumu yao ya kuwa viongozi wa mila.
Kwenye jamii ya Kimasai kuna rika. Rika hizi ziko tofauti tofauti na zinatambulika kwa majina maalum ambayo yanatolewa kila baada ya miaka 21. Kila rika utalifahamu kirahisi kwa kuangalia umri. Kwa sasa rika kubwa kuliko yote kwenye jamii hii linajulikana kama Ilndwat. Hawa ni wazee kabisa ambao wanaishiishia na umri wao waweza kuwa zaidi ya miaka 90 na kuendelea.
Kwa Kiswahili naanza kusema ambayo rika ambayo nafahamu ambayo nimewaona kwa macho. Iltuati, Iltareto, Ilderito, Nyangusi, Iseuri, Irkeshomo, Olojo, Irkidotu, Irkiponi, orkutiti leton meeta enkarna maalum oji enkarna e utani Nyangulo.
Marika yote hayo yamepitia katika mlima maalum wa kubadilisha jina na rika, na mlima upo mkoani Kilimanjaro, sehemu ijulikanayo kama Sikirari, umbali wa kilomita 16 kutoka Bomang'ombe.
Hi.
Hey, aren't you Rehema's friend?
What?
No, my friend Rehema told me.
Kwenye jamii ya Kimasai kuna mambo ambayo kila rika lazima kuyapitia kama tohara. Hili halina mjadala, ni lazima vijana wote wa rika husika kupitia hatua hiyo, na ndani ya tohara kuna mambo lukuki zikiwemo changamoto za kufanya na kujifunza, na haya yote yanafundishwa na rika ambalo limewatangulia kwa umri. Rika linalostaafishwa katika shamra shamra hizi linajulikana kwa jina la Nyangulo, na wakubwa wao au walimu wao ni rika lilojulikana kwa jina la Landis. Swali la kujiuliza, Ni kwa nini shamra shamra hizi zinafanyika sehemu hii na sio kwingineko? Wenzetu Waislamu huenda Maka kufanya ibada zao, hali kadhalika Wakristo baadhi huenda Mashariki ya Kati kujifunza na kuona historia ya maisha ya Kikristo zamani hizo. Yote haya ni kutaka kujua au kuwa na ufahamu wa ndani kuhusu wanachokiamini katika masuala ya kiimani. Vivyo hivyo kwa Wamasai. Wao wanaamini kwamba bibi yao ambaye alizikwa katika mlima Sikirari mkoani Kilimanjaro, aliyeishi miaka 300 na ambaye alitokea Cairo, Misri, ndiye aliyetoa maelekezo kwamba shughuli zote zinazohusiana na kubadili jina, rika na kupewa wadhifa wa wazee ni lazima kufanyika mahali hapo.
Kainyoo paa ore entasimi pookin naa tena doinyio eesi? Yaani iyiolo hoo nyoo ajo
Ekibulu apake yiok aa ore irmakui nikinepu tene keesita.
ee.
Ore duo historia ajo ore naa taata ena doinyio netiu enaa ewueji apa sinyati apa nairragie irpayiani, nairragie irporori metaa irmoruak.
Oo. Ee. Esipa. Aha. Kainyoo taa eji orng'eher?
Iltung'anak tenetoni aa irmurran netoni neeku neuni omeu enkata nang'eherri nepiki esiana irpayiani.
Aha. Esipa naleng. Kainyoo paa enaang nabayie? Kainyoo etii etejoki etii nkulie ang'itie apa nataasaki mpaka omeu ena nabayie?
Etii kake ene mwisho naa amu ena naa kenya ishorieki irmurran inkiri tene nedung'okini enkarna.
Esipa. Ena ele likae aji oltu? Oo.
Kulo taata enkarna emoruao.
Ah, enkarna emoruao. Kumbe etii taa enkarna emoruao naishori taisere.
Ee, taisere.
Eme taisere naaduo ina.
Taisere.
Kainyoo taa ena, kainyoo taa eji olosurutia?
Oltung'ani maalum oing'oruni laa ninye orikori tena siai, laa ninye eji oloosurutia lele aji le kulo tung'anak loong'eheritae.
Olosurutia. Oo. Ee. Ee. Yiok duo amu ara nanu orkoriankai.
Korianka, lorkorianka.
Kainyoo ninye itaasi? Kainyoo eas ninye?
Yaani oltung'ani apake maalum opiki atua ilo sinkira amu atua osinkira etii, eeta chamber enye osinkira.
Ee, eeyie. Kainyoo enda aji naji osinkira?
Enkaji apake naitawuoki te Maa naa ninye etonie.
Ee. Kindim ashom aitayu mikijing atua kake kidol.
Tunaweza kwenda.
Ee.
Neeku enkaji apake duo oltung'ani apake maalum ilo loosurutia oitadoikini surutia neeku oltung'ani lenkanyit oeshimu ilo poror pookin.
Oo. Oo. Ee. Oo. Ehe. Ee. Kai ikuni peetumi ilo? Kai oloiboni ing'oru.
Oloiboni ing'oru ninye oichagua.
Aha.
Neibonu.
Oloiboni oibonu.
Oloiboni oloibonu.
Ee. Naa oliai taata enotoki ole Sanya ninye enotoki.
Ole Sanya.
Ketii emurran naing'urari enaa elukunya ake duo oloiboni metaduari taata emurran ajo kainyoo enare nai pee oltung'ani oje.
Atejo ake eeta emurran naata naa tialo iloibonok amu ore taata historia tenalo mbele kidogo, ore olooseuri naa lenaang apake, ore olorkishumu naa lenaang apake, ore ake Olaalantis naa lenaang ake.
Oo. Oo. Ee. Ee. Ee.
Naa ninye ake taata olosurutia.
Kumbe taisere.
Enkang nabor nai ormaasai nijo biot.
Esipa. Enkang biot. Kitadua kuna lukuny oonkishu. Kainyoo toi paa enewueji eyauni pookin?
Ake ele sinkir eponu aitaman nena kishu naayieng'ita irmurran torpurkel.
Ee.
Ee.
Kainyoo paa lukuny ake eyauni nemeyauni enkae matua elukunya, enkae matua osesen enkiteng'?
Eyauni ake nkiri naanyai tenaang, etii ake sehemuni naa eneyieng'ishoi neyauni nkiri enye.
Ee. Kainyoo duo paa ore tooloik naa elukunya eyauni, meyauni enkupe, oloito lenkupe.
Ake meing'uari naa taata tosero kuna lukuny oonkishu, elukunya sinye oshi narikito enkiteng.
Aa. Aha. Elukunya oshi narikito enkiteng'. Neeku lazima ore enkiteng' pookin nateyiang'aki neyauni enewueji.
Neyauni elukunya enye.
Aha.
Katika safari yao ambayo inataka kufanana na safari ya wana wa Israel, ilikuwa na changamoto mbalimbali, na changamoto kubwa ilikuwa ni vita.
Kwani kila walipofika iliwalazimu kuwatandika wenyeji wa sehemu hiyo na kisha kumiliki kwa muda wa miaka kadhaa na kuondoka kuendelea na safari yao kufika mji wa maziwa na asali kama wanavyoamini wenyewe.
Enakop ng'ole aewuo, ore naa piidol aewuo ena donyio, enarmakuyiin apa ena donyio, amu enkurare kokoo ang' ena, enkurare eng'oto Irmaasai. Ore oshi ena olong' nikinturrur te Israeli amu ejo apa Irmaasai esiri neeli, nikinturrur kiata nkera kunyinyik, kake itanapaki apa yiok maidurra te Sapia. Esapia apa kinturrie, ene oshi itining'ito eji Ethiopia. Ore oshi pee kinturrur tining'ito kuna tokitin pookin eji ore ntokitin emanyata pookin naa 49 ake. Ore oshi pikinturrur aaponu ele kung'u le Mto Nile, amu ejo apa Irmaasai olkeju Mto Ailil, nitanapi yiok metii ng'ole neme nkolong'i 49 ake kitamanya. Ore pee kinturr ine, pee kinturr kenya ahomoito ene nejo Cairo, kilatong'o nkolong'i 49. Nikiata taatoi kuna kera apa kunyi nitu eisho, neisho nkera toonkoitoi, netii taatoi enchore nasujita yiok kake mee enaarita yiok. Ore oshi pikinturia te Sapia, nesuju yiok ilaibor aajo kai eloito ena jamii, nikinang'unye akeyie aimu lelo ohon, aimu naa Mesiri, nikiponu aimu enkusero osidan. Metii taa nabo nitu kiimu kake nkolong'i 49 ake kibikito. Nikiponu kiata iltung'anak pookin. Ore taata entoki naiturrurunye yiok tina kop ebobor moruak tina kop. Eponu ake ninye iltung'anak aor oloimutua enda moruo oldonyio ele donyio ojo Kaimerek, okulo tung'anak oimutua naa ena bata oldonyio. Nche apa eeta kokoo ang'. Kitelejutua taatoi kokoo. Amu eewuo kokoo nejo mekure idimari nikijoki etasha Enkai tene ometijing'a enkare enakop, mekure eeta enebolokini ntare. Nikintoki aleju ajo kokoo ai ening'or enakop epiala, ore enakop etumutaki nkishu. Nikinturrur ore taa kenya kiponu aaponu ena Tanganyika, nikiponu Tanganyika, nikiyau ina kokoo ang' ore taa ene nelotu airrag tene. Nelotu ajo tenairrag inkera ainei, enkirragata enye ena nikiponu airragie. Nikirrag tene, nejo ore taa nkaik ainei entayiolo emutata ena koo kedienye. Ore orpiro lormishire enye le tatene nirragie tatene oldonyio. Ore orpiro le kedienye amu ninye eji orpiro le Sosian, nirragie kedienye oldonyio. Enda rangi enda donyio naa kedienye enda naa tatene ena. Yiolo oshi eneya oltung'ani nkera ainei nejo aing'orie kopikop ormaasai. Nishopokini inamuka ajo enchopoki inamuka eton eetae enkurare amu elo enkop naado. Ore pitabaikini embata enkurare nepuoi adotu inamuka. Ore naa teye kokoo ang' tene, nelimu entoki natuunikieki amu etejo ninche anukieki enchani botor, naanukieki ormagirigiriani. Ajo iyiolo ormagirigiriani amu ninye oshi inokieki enkima olayieni, ninye olokor, nenukieki eseki wentoki naji emurua. Ore naa piidipi nejo naapiki osinoni. Mayiolo sii iyatata osinoni tekuna kuapi enaa miatata. Ore naa tene nemayian sinye ajo pookin enkare olayieni ishaare entolu, ene naisujieki olayieni emayiani, nepiki enoshi naji empere papa, nelotu ajo enkare emukulata ake isujieki enkerai. Naitotoni pookin. Ore naa peetoni tenewueji, netunung'o ake duo kigira ajo etiu enaa oloshi orripito enkurare. Ena kurare oshi ina natorripoki naleng. Nerripi ilarin kumok omeu kenya olapa oiboni ojo osioki alotu ang'adu iltung'anak tekunen, netadoiki ena ang'ata esikirari, nepik enda ang'ata epurka, neyakini nkariak. Iyiolo apa peepuo laikitalak aaleng enakop nanap irmusungu natii toldonyio Sambu tiapa. Neeku ore torkulie aponu neponu ake amany inewueji nche hoo tomonutua enakop etadoikioki noo sikirari norng'eleta. Ore ake peemanyi pookin neponu irmurran aanotisho, nepuo aar iltauja kuldo akeyie le Soit Pus. Nepuo oshi irmurran aamany enewueji nejo Manyara. Ina oshi eji Manyara, Manyara irmurran naa entoki ake eeta amu ejo apa Irmaasai inewueji Tarengine. Neponu Kiswahili aajo Tarangire. Ore eiturrieki kulo oshomoita enewueji Mironkoin, eji apa enewueji emurua oonkoroin. Tine oshi eshomoki aitoki amayian irkulie kejek oisujieki inkera. Nelakino naa Swahili atejo emurua oonkoroin, neponu ninche aajo Mironko, nejo irkulie Mironkoin.
Ore peeponunui aajo manyara peelotu ang'er enapa arna naji Tarengine, neponu ninche Swahili ilashumba ake aponu aajo Tarangire. Metaa iyiolo naa ena manyara nikitii tenewueji ena doinyio, enkipuruki ng'ole alotu alo adol iltung'anak oshomoita airragie, apuo airragie irkariak le Munduli nepuo aajo eseeku olari. Metaa epuo nkera nepuo anang'are enkolong loontoluo, nememayiana naa loontoluo laasayianaka nemayiana. Ore naa taata pikiponu adol nikimpurukuny amu itu aikata elotu. Nikimba taa toi orkiteto amu ijo ekiyieu oshi irkiteto nena kitesheta ena doinyio. Neyieu apa ejoki iltung'anak toonkiguana loyie amaa kuna kishu oloiboni kainyoo miking'ur ikishetie ena doinyio eitu kipikuni irbikoi. Ore naa olosho lai oltung'ani olo enelo entayiolo ena doinyio amu enkoitoi oshi eng'utunyi ekoko ormaasai naa ninye ororare.
Nena oloiboni etamagila tiatua ntae metaa olchekut linyi neretoki ntae Enkai. Entapok tumunye olosho lainei.
Eneo hili ni maalum sana kwa jamii hii ya kifugaji na wenyeji hawa hukutana mahala hapa kila baada ya miaka 21 kwa ajili ya kustaafisha rika. Una jina la Kimasai Endonyo Ol Moruak, ikiwa na maana ya mlima wa wazee. Mlima wa wazee kwa sababu ndipo tu mahala pekee Afrika Mashariki panapotumika kufanya matambiko ya mambo makubwa mawili. Moja, kustaafisha rika na kuwatambua kama wazee. Lakini pili, kurasimisha jina la mila kwa wanaostaafishwa.
Esipa toi.
Rika hudumu kwa miaka 20 na baada ya hapo ustaafishwa na kupewa jina lingine, na ndicho kinachoendelea katika shamra shamra hizi, yaani kustaafisha rika ijulikanayo kwa jina la Kurianga. Rika hili la Kurianga linastaafishwa rasmi kutoka ujanani kuwa wazee na kupewa jina jipya, na ni mahali hapa ndipo ambapo vijana wengine wanapatiwa jukumu la ulinzi na usalama kwa kipindi kingine cha miaka 21 wakisaidiwa na wastaafu kwa sehemu ndogo tu.
Ambalo kwa kawaida Wamasai tuko katika rika, na rika lina hatua zake. Hatua ya kutahiriwa, ukawa kijana, ukapewa ile majukumu ya kulinda jamii. Baadaye sasa kutakuwa na tukio lingine la kufanywa sasa kupandishwa daraja, unakuwa mrani mkubwa, ama senior, unakuwa mkubwa. Baadaye inafika kipindi sasa lazima uachie ngazi, unakuwa mzee.
Wamasai ni akina nani? Ni jamii ya kifugaji ambayo asili yake ni nchini Israeli, wakiwa watoto wa Adieli kama ilivyoandikwa katika Biblia Takatifu katika Agano la Kale, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 12. Waliibukia Misri na hasa ulipo mji mkuu yani Cairo, na walishuka kutoka huko katika karne ya 15 wakikatiza nchi mbalimbali za kaskazini wakifuata ukanda wa mto Nile. Wakaingia Kenya kupitia ziwa Turkana na kuteremka huko kaskazini mwa Kenya hadi katikati mwa nchi ya Tanzania jijini Dodoma katika karne ya 17 na 18. Wana umaarufu unaotokana na kuua simba, kudumisha mila zao, mavazi yao, maisha ya kuhamahama kutokana na kutafuta malisho ya mifugo yao, jambo ambalo serikali mara nyingi imejaribu kuwashawishi kuachana na utaratibu huo ambao unaonekana huwa mgumu kutokana na maeneo kuwa yasiyotosheleza. Serikali ya Tanzania imechukua hatua nyingine hivi karibuni ya kuwapiga ng'ombe mihuri ili wabakie katika maeneo husika, jambo ambalo bado limekuwa na changamoto zake. Maisha ya kiasili ya Wamasai yamejikita zaidi kwenye ufugaji ambao haswa ndio chanzo chao kikuu cha chakula. Wanakula nyama, wanakunywa maziwa na pia damu hunywewa kwa nyakati fulani fulani. Madume makubwa, kondoo wanachinjwa kwa ajili ya nyama na hasa nyakati za matukio maalum ya kisherehe.
Ng'ombe hawezi kuchinjwa bila sababu ya msingi.
Kore loiboni. Kwa nini kondoo ana
Utajiri wa mwanaume wa jamii ya Kimasai unapimwa kwa kuangalia idadi ya mifugo alionayo na watoto. Mwenye ng'ombe kuanzia 50 anahesabiwa katika jamii, na kama anao watoto wengi pia anatambulika na kuheshimika zaidi. Ukiwa na kimojawapo kwa wingi na ukakikosa kingine, unahesabika kuwa maskini. Wamasai wanaamini kuwa Mungu amewapa ng'ombe wote duniani, na hivyo wizi au mapigano ya kuiba ng'ombe katika jamii zingine au makabila mengine ni katika harakati za kurudisha mali zao nyumbani. Sehemu kubwa ya jamii ya Kimasai imeenea maeneo mengi katika nchi mbili za Afrika Mashariki, yani Kenya na Tanzania. Kwa Tanzania wapo ndani ya hifadhi ya wanyama kama ilivyo kwa Ngorongoro au kando kando ya hifadhi ya maziwa yaliyoko katika ukanda wa bonde la Ufa au ukanda wenye milima iliyotokana na milipuko ya volkano kama mlima Kilimanjaro, mlima Meru, mlima Lengai, nikitaja michache tu. Kanda ya kaskazini wanapatikana mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Tanga na wameenda mbali zaidi maana bado wapo Morogoro na Dodoma. Hawa jamaa wameenea karibu kila sehemu ambako wao wanaamini kuwa mifugo yao itapata maji na malisho. Miaka ya nyuma kila walipokuwa wanaingia kuna kuwepo na mapambano baina ya wenyeji ambao walitandikwa na kisha maeneo kumilikiwa. Wachaga, Wapare, Wameru, Wasambaa, Waluguru, Wapogoro ni baadhi tu ya makabila nchini Tanzania yaliyobondwa na Wamasai na kisha Wamasai kuyamiliki maeneo yao. Na ndio maana sehemu kubwa ya ardhi wazi katika baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa Tanzania na kusini mwa Kenya yanamilikiwa na Wamasai, japokuwa katika karne hii ya 20 na 21 wengi wao wamejichanganya na hali halisi ya maisha ya sasa na jamii zingine kwa kuuza ardhi, na pia wale waliopata elimu wamejikuta wakiajiriwa mjini na hata nje ya nchi, na hivyo kutoziendeleza baadhi ya tamaduni zao. Lakini si hivyo kwa wasomi wa jamii hii wanaoishi Ngorongoro.
Kwanza kabisa, mara ya kwanza nilivyosikia kuhusu hiki kitu ilinijia kichwani kwamba ni kitu gani hiki ambacho kinaenda kufanyika. Lakini kadri nilivyokuwa nikiendelea kutafakari, nikaja nikareflect kwenye masomo ya history ambayo tulikuwa tukiyasoma kwamba wamishonari walileta dini Afrika ambayo ile dini ni ya kwao, wakaja wakatufundisha tukairithi, ndio tunaita Ukristo na Uislamu. Na mimi nikatafakari, je, hii ya kwetu, utamaduni wetu sisi, dini zetu sisi kama sisi jamii ya Kimasai na jamii zingine zote, je, zina ubaya gani? Je, hizo dini ambazo wametuletea labda wamishonari, tuna imani, je, kuna ukweli gani ulioko ndani yake mpaka tunafikia hatua ya kucrash huu utamaduni wetu? Basi nikaona kwamba kuna uzuri ndani yake, kuna uzuri ndani ya tamaduni zetu, hatupasi kuziacha hata kama tumesoma, hatupasi kuziacha, tunapaswa kuziendeleza tu mila hizi ambazo ni nzuri. Hata mzee wetu pale mwanzoni alivyokuwa anaeleza kwamba tunamuita Mungu wa baraka, sio yule Mungu wa laana. Pia nilifarijika nikagundua kwamba tunamuita Mungu wa baraka aje abariki familia zetu, aje abariki ili rika ambalo sasa ni wazee wetu.
Mwaka 1959 serikali ya Tanzania iliwahamisha Wamasai waliokuwa ndani ya hifadhi ya Serengeti na kuwapeleka ndani ya hifadhi ya Ngorongoro na Loliondo. Ngorongoro ni hifadhi ya kipekee duniani yenye kuhifadhi wanyamapori na pia na jamii ya Kimasai na mifugo yao ambao wanaishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kisheria kabisa. Wamasai waishio Ngorongoro ni sehemu ya jamii ambayo wamelazimika kusafiri kutoka Ngorongoro hadi Kilimanjaro ili kuhudhuria sherehe hizi ambazo hutokea kila baada ya miaka 21, na hii ni katika kuendeleza na kudumisha mila. Lugha wanayozungumza Wamasai inajulikana kwa jina la Maa, lakini wameenda mbali zaidi kwa kuwa wanazungumza lugha za Kiingereza na Kiswahili zinazotumika Afrika Mashariki, na wengine pia wamependa kujifunza lugha za makabila mengine ambapo wanayazunguka japo sio sana, kwani kujifunza lugha ya mtu mwingine inategemea mahusiano na ukaribu au maslahi ya mtu. Kwa Wamasai, mlima Lengai, Meru na Kilimanjaro una maana kubwa sana, na ndio maana bibi yao aliamuru azikwe Sikirari mkoani Kilimanjaro, ambako kumekuwa ni sehemu muhimu kwa jamii hii kufanya ibada muhimu kwa wote wanaozungumza lugha ya Maa.
Tusikilize wazee wa zamani wakithibitisha hili.
Kanyoo paa ena doinyio ake easieki ntasimi pookin nairrajieki iltung'anak?
Ore apa piipukuni tenkop najo Cairo Misri, neponu Irmaasai enakop, neponunui eetae enkokoo moruo, nelotu ore ake peekweni niirrag aiko nejo etaa irrag ene amu atobiko naleng' aji lapa ari lemebik iltung'anak. Nejo etaa teene ore nkakuyiani ainei ookilinkoe eninosie supukuuni aakunye emoruao ene. Ore entaloshi ekedienye naa ena, ore entaloshi etetene naa ena, naa ena taloshi enormishire, naa enda taloshi ekedienye enesusia. Neina kokoo tene, nejo enewueji atipika eng'oki piinosie nkokoyiani ainei aakunye irmoruak ilajijik alajijik mpaka kenya milele na milele.
Metaa ore peejo enapa munyani enapa koko
Niirrag tene enapa munyani enapa koko
neji peebik orporro pookin enaa ina koko apa.
Peebik orporro pookin enaa Natobiko ilarin 300.
Enaa ime nejia naa? Ndamu olari apa oiterua naa
Mejo.
Meino ninye laa papa laa
Ukishasema
Misri.
Peeponunui te Misri
Kutoka Misri.
Neponunui aimu enakop oosidan Naji inakop taata Sudan amu kejo apa Irmaasai enkop oosidan.
Hiyo ni karne ya mbali sana.
Osidan.
Neponu ninche Irmaasai, neponu ninche ilaisungu aajo Sudan. Neponunui ometu enakop Araganda naji Uganda. Nejo ninche ilaisungu inakop, Nejo Irmaasai enkop Araganda, neponu ilaisungu aajo Uganda.
Uganda.
Kake kesipa taa ajo etii Irkanda arashu inakop.
Ometu alang'u ele keju sapuk apa keji ole
Nile.
Eji apa Nailil. Ore orkeju ele
Eji ninye le Nile, eji Nailil.
Eji Nailil.
Neponu ilaisungu aajo
Nile.
Ore ake peeponu enakop naong neponu aajo kekijo enakop na Kenya, neji matejo ang'ata na Kenya, neponu ilaisungu aajo Kenya.
Orkeju Robi. Ninye Nairobi. Neponunui aibelekenya aajo Nairobi. Ore naa apa naa orkeju Robi enkop Nairobi.
Lilikuwa ni agizo kuwa mtu akifa ni lazima kichwa chake kielekezwe upande wenye kaburi la bibi huyo, hata kama kafia Kenya. Kwa wanaofuata mila hizo ni lazima wafanye hivyo, na marehemu anavalishwa viatu kama ishara ya kutembea safari ya mbali akiwa bado hajafikishwa makaburini, na akifikishwa makaburini anavuliwa viatu hivyo na kuzikwa. Sherehe hii ina matukio makubwa kadhaa na ya muhimu ambayo yatafanyika ndani ya siku mbili kuanzia leo. Tukio la kwanza ni mapokezi ya Laiboni. Laiboni katika imani za Wamasai ni mtu wa thamani sana kwa kuwa ndiye pekee anayesadikiwa kuwa na uwezo wa kufanya majukumu makubwa katika jamii hiyo, na majukumu yenyewe ni uponyaji, uganga na kutoa unabii. Pia kuhakikisha kuna ushindi kama wakienda vitani au kuwepo kwa mvua kama kunakuwa na uchache wa mvua katika maeneo yao na mambo mengine mengi. Laiboni au mganga huyu ndiye ambaye ameteuliwa kurasimisha shughuli hii na tulimfahamu kwa jina moja tu la Salash. Alipowasili na wazee wenzake walipokelewa na wageni kutoka sehemu mbalimbali za ndani na nje ya nchi ambao tayari walikuwa wamewasili mahala hapo na walimpokea kwa nyimbo maalum ambazo zilikuwa zikimsifia yeye.
Amu ore nkera aja naa enosori etii.
Unakamata vizuri. Unakamata vizuri.
Laiboni kupatikana kwake ni kinyang'anyiro ambacho kinajumuisha waganga wengi ambao katika ushindani hupatikana mmoja ambaye ndiye anakuwa kiongozi wa jamii nzima ya Kimasai. Yeye ndiye anarasimisha shughuli hii na analipwa ng'ombe wengi sana.
Mzee Salash ndiye amepewa heshima hiyo ya kurasimisha shughuli yote hii ya onyesha la Korianga, na unayemwona ndio huyo na kikundi chake au umati ambao wamefuatana naye.
Alisalimiana na umati wote na kisha wakaanza kubarikiana pande zote. Walimbariki mganga wao wakamtakia mengi mema.
Enchirie ele osho, enchirie kuna tomonok, meshomo aishori kulo masil layiok lenye, meshomo adupore irmasil layiok lenye, eimu enkoitoi oonkishu, entang'au enyaa enkiteng', meshomo adupore eeta nkera, meshomo adupore eeta ntare, meshomo adupore eeta nkishu, meshomo adupore eeta isirkon. Enchiro taa, entumunyana, enchiro.
Toi kulo kulie, entoisho, entoisho mimeme, entoisho erara nkera, entoisho erara nkishu, entoisho, entutukuku taa mparbali.
Nikitoning'o nkera, toning'o doi siyie, mataa tenebo, irmoruak otii enaa metobiko, metirikaki Enkai nkang'itie enye, ninepu nkera eserian. Entumunyan, matang'amu enkaji nakoko, matumunya pookin. Papa tobiko, tanapa yiok tenkoriong', tanapa yiok tenkoshoke. Olikibasi ake mitera enkop, ou atua yiok.
Tanapa yiok irkishimu, tanapa irkorianga, taa olopeny ele osho, enakop, ena dunia pookin. Tapua, mikinchoo Enkai ena. Tapua, olemetum esumash, olemetum enkeeya, olemening aikata entorrono, enkwenia ake ening. Tapua, mikinchoo Enkai ena. Ntubula yiok, ntubula yiok kiboita onkera ang. Maiputo enaa oloing'oni, mputo siyie enaa oloing'oni. Torripo yiok, nikitorripo siyie Enkai. Tapua, ou enikitii.
Entorropilo, entoo oloiroshi, ntaa orkulalang'a lenkai, ntobik naabik ildonyio, entaa ildonyio pokira imiet, entaa oldonyio oibor, entaa kamere, entaa olosirua, entaa komolonik, entaa oldonyio keri, embung'a enkop enaa emurua, entujil inkariak eruko, entujil eshuma, entang'au entasi nasonkoyo, entang'au olorie le morinta, entaa naiganya, mikanya nkishu mboitie, mikanya ng'oroyiok irpaashet, mikanya ntare emuatat, mikanya ntare nkera iltirenito, entopok ntaa orkulalang'a lenkai, entoosh enkipa naibor iloonto, enkolong nailepu tele asayian nelo adoyio tele ontoluo, milepaki ntae enkishaa, enilepu enkolong metorraki ntae eseriani, eniipir enkolong mipira ntae isidan. Matiaki oloibon lemetumunyana, metorropilo, metobiko naapik ildonyio, meyau elajing'ani torrono ene nemeya, nejing ingarrin naabor nemelodolot, neng'asaki nkera nkung', nejia etiu olamal pookin, entumunyana pookin, entaa kamere, entoiho, entoiu ilayiok ontoyie, entaa naiganya, entaleng irkunto oonkishu, entaleng taa ntare. Aidipa.
Tukio la pili ni la uletwaji wa mianzi ndani ya eneo la kufanyia ibada. Mianzi ambayo maandalizi yake yalifanyika siku kadhaa kabla, yanaletwa kwenye eneo maalum la ibada kwa nyimbo na nderemo za kila aina.
Atawekewa tumbaku baadaye na kumfanya
Awe mzee sasa katika
rika. Kwa hiyo utafunaji wa tumbaku au chochote kile ambacho hiyo container itakuwa nayo ni ishara tosha kabisa kwamba huyu sio morani tena, huyu ni mzee.
Tukio la tatu ni kumleta dume ndani ya eneo la kufanya ibada. Hebu awali ya yote tufahamu dume linavyopatikana. Laiboni katika uganga wake kuna mambo ambayo anayafanya kiasi cha kuona hilo dume mahali alipo. Akisha liona katika ulimwengu wa roho, anaagiza likachukuliwe kwenye boma ambalo uganga utakuwa umeshaamua. Dume likichukuliwa, mwenye dume hilo atapewa ndama kama fidia ya dume lake ambalo lachukuliwa. Kwenye eneo la ibada hii maalum, dume ambalo ndilo hasa msingi wa sherehe yenyewe litasindikizwa na vijindama vidogo vidogo, na vijana wa rika husika ambao wanastaafishwa wataliimbia usiku kucha. Wakati tunasubiri kukuche, tuliongea na mmoja kati ya viongozi wa kimila ambaye yeye alikuwa anakiri kuwa wamelinda heshima ya mila na leo sasa wanakabidhi kijiti kwa wengine ili waendelee kulinda heshima na desturi za kimila za Kimasai. Ameiomba serikali kuyalinda maeneo yanayowasababisha wao kudumisha tamaduni zao.
Nataka tu nitoe tamko au ushauri kwa vizazi au kwa rika zijazo kwamba kwa nini tumesimamia hili mpaka lifike hapa na ni matunda gani tumeyaona tangu tusimamie mpaka tufike hapa. Kwa ujumla tumeona matunda mengi sana. Hali hii tumefundishwa na baba zetu jinsi ya kulinda ile heshima ya rika na kusababisha heshima idumu ndani ya jamii ya Kimasai, ndani ya watu wenye umri mkubwa na mdogo. Tumelinda kwa utaratibu wa jamii yetu ya Kimasai tukiongozwa na wazee. Mpaka leo Mungu ametusaidia tunafika hatima ya mwisho ambaye tunapeana kijiti kumpa naye rika ingine iendelee kulinda heshima hii. Sasa ningeomba serikali, kwa kweli sisi kwa mfano kwa sherehe hizi za Oreng'eher tumesogeza sana serikali karibu, na ndio maana hata katika kuzindua kazi hii tumeamua kuita wizara husika ijue kwamba kinachofanyika hapa ni kitu halali na ni utamaduni wa Mtanzania halali. Na tulisema Maana ya kuita wizara ni ili wizara yetu ya utamaduni itambue kwamba utamaduni wetu itulindie na tuzidi kuienzi miaka na miaka, kwa sababu imetulindia heshima kubwa. Hatujawahi kuvunja katiba yoyote ya serikali au sheria yoyote ya serikali. Tumejaribu kulinda usalama wa vijana wetu na jamii yetu ya Kimasai, na utamaduni wetu uendelee kudumu kwa vizazi na vizazi. Lakini kubwa, itulindie haya maeneo ambayo yanatusababisha tuwe na utamaduni. Haya maeneo yamekuwa finyo kwa kubanwa na kilimo na hali ya utandawazi. Lakini hata juzi kwenye uzinduzi tulimwomba Mheshimiwa Waziri kwamba hili aliangalia na aliweke vizuri, ili haya mapito pamoja na manyata kuu ambayo leo ndio tumesimama yawe wazi kwa kipindi chote, ili tupate kuenzi utamaduni wetu ambaye tumeona una faida.
Kulipokucha asubuhi, maandalizi mbalimbali yaliendelea kwa ajili ya kukamilisha zoezi zima, na kila aliyehudhuria mahala hapa amekuwa na hamasa ya kilele cha sherehe hizi kwa kuwa ndio hatua ya mwisho ya kurasimishwa kuwa wazee. Dume limeimbiwa usiku kucha. Na sasa maandalizi ya kulichinja dume lenyewe sasa yanaanza kwa kuandaa meza. Na meza hii ni maalum kwa kuwa inaandaliwa kwa kutumia miti maalum yenye maana kabisa katika zoezi hili, na wanaandaa meza hiyo ni akina mama wa rika husika. Na wakati huo dume hilo linakuwa limezungukwa na malaigwanani wa rika husika. Wazee walitueleza kuwa bibi yao alisema wakati anazikwa ni lazima azikwe na aina 5 za majani, na mojawapo ya aina hizo ndizo zinatumika kama meza katika zoezi la uchinjaji wa sherehe hizi.
Ore naa teeku kaan tene nelimu entoki natunukieki amu etejo ninche anukieki enchani botor, nanukieki ormagirigiriani. Ajo iyiolo ormagirigiriani amu ninye oshi inokieki enkima layieni nolokor, neinukieki eseki wentoki naji emurua. Ore naa piidipi nejo naapiki osinoni. Mayiolo sii iyatata osinoni tekuna kuapi enaa miatata. Ore naa tene nemayian sinye ajo pookin enkare olayioni enoshi kata entolu, ninye naisujieki olayioni emayiani, nepiki enoshi kata naji empere e papa, nelotu ajo enkare emukulata ake isujieki enkerai naitotoni pookin. Ore naa peetoni tenewueji neitunung'o ake duo egira ajo etiu enaa oloshi orripito enkurare, ena kurare oshi ina natorripoki naleng.
Tunaona meza inaandaliwa kwa ajili ya shughuli yenyewe. Kwa hiyo na wanaofanya hiyo kazi ni wakina mama ambao ndio wake zetu wa rika la Korianga, na ni heshima kwao pia kushuhudia tukio hilo. Meza imeandaliwa na waliofanya hiyo zoezi ni wakina mama, ambayo ni mara ya kwanza mwingiliano huu
Kutokea kwamba morani na wakina mama wake zao wanajichanganya pamoja, na tendo hilo la kina mama kuleta hivyo vyombo au majani hayo na kuandaa meza hii ni ishara tosha kabisa kwamba mchanganyiko huu sasa, mama kumwalika mume wake na kuanza kumpa majukumu ya kumlisha kama mwanaye, unaanza kutokea kwenye historia ya rika hili, ili kuhakikisha kwamba mnyama huyu anajisikia vizuri kabisa, kuhakikisha kwamba hana stress, hana hofu. Nyimbo hizo hutengenezwa kuhakikisha kwamba hali yake, hofu yake haiji ikajitokeza. Kwa hiyo ataimbiwa na ni namna ya kumwandaa kuhakikisha kwamba anakuwa mpole, atashiriki kwenye zoezi hilo, pamoja na kuwa bahati mbaya ataondolewa kama sadaka, lakini basi haitafanya kinyama nyama ya kumtisha au kumwogopesha. Atabembelezwa, ataimbiwa hizo nyimbo za kumwambia pole, lakini jamii hii inakuhitaji. Kwa hiyo asante kwa uwepo wako na asante kwa tukio ambalo basi umeonekana wewe wafaa kati ya wote kuwa kwenye shughuli hii.
Kulikuwa manyata
Hawa ni kina mama maalum hebu.
Hawa ni wakina mama ambao wameshiriki kwenye zoezi hili tangu mwanzo. Kwa hiyo wao walikuwepo, walishakuwepo kwenye eneo hili na ndio wanaandaa mazingira au meza takatifu ya uchinjaji wa dume hili. Naam. Na kama nilivyosema awali, ni mara ya kwanza wakina mama wakiwaandalia waume zao meza takatifu. Kwa hiyo kimsingi ni kuwaalika kwamba karibuni tushiriki kwenye meza ya nyumbani.
pamoja.
Naam.
Sasa kitendo baada ya kina mama kuandaa meza takatifu, kinachofuata sasa tunasubiri yule mtu maalum aliyochaguliwa na jamii kuja sasa kuishiriki katika kuandaa dume au kumnyonga dume tunavyoita hivyo.
Ndani.
Baada ya meza kuandaliwa, laiboni na wazee pamoja na yule mchinjaji mteule watakuja na kufanya wanayoyajua wenyewe, na kisha zoezi la kumkamata dume linaanza.
Naa ketaa kasi. Neeku taa toi enaa peekitolikioki ake ntae, ning'uari irmurran 10 nepuo kulo tung'anak pookin boo. Embung'a ele kiteng', entepetai tetene, misho elukunya enaalo amu ninye naa enkop ang', niho enkoshoke enaalo kake idialo ing'orita naa. Nibung' taa irmurran lokiteng' aitirri tukul neme nejia sii etiu.
Maelezo yanatolewa kuhusu namna ya kumlaza dume hili, na tunachoona ni kwamba kwa mujibu wa mzee huyu ambaye bila shaka ni mtaalamu wa shughuli hii, anaifahamu vizuri zaidi, kwamba mnyama huyu atalazwa na kichwa chake kitatazama upande huu wa niliko mimi ambaye ni kusini. Okay. Na tumbo lake litaangalia upande wa mashariki, na bila shaka kutakuwepo na naam, na kutakuwepo na sababu maalum ya hilo kufanyika, kwamba kwenye desturi ya jamii ya wafugaji au Wamasai kwa ujumla, kusini na mashariki kuna maana fulani. Dume hilo anashikwa taratibu, anapelekwa kwenye eneo na kumlaza. Atalazwa bila kuwepo na purukusha, na ndio maana nguvu ya watu wengi ili kumpeleka taratibu itokee. Kwa mujibu wa mzee ni kwamba lazima kichwa chake kiangalie kusini na tumbo lake litaangalia mlima wa Kilimanjaro. Kutakuwepo na sababu maalum ya hayo yote kufanyika. Mzee ametokea Ngorongoro, tutapata maelezo kwa nini, maana tulichopata kidogo ni kwamba mtendaji huyu mara nyingi sana kwenye rika mbalimbali kutokea Ngorongoro. Sasa kwa nini Ngorongoro? Labda kutakuwepo na sababu maalum, ni watakuwa wanafahamu zaidi hili tendo au ni majukumu tu ya kimila kuhakikisha kwamba upande mmoja wa nchi wa jamii ya wafugaji au Masai anaandaliwa.
Katika zoezi hili tulimuona kondoo akiingizwa kwenye eneo la tukio na alichinjwa vile vile, lakini hatukuelezwa ni kwa nini alichinjwa. Dume hili halichinjwi kwa kukata shingo, bali linanyongwa na mzee maalum aliyeteuliwa, na mzee huyu ni lazima awe ametokea Ngorongoro, na imekuwa hivi miaka yote. Mzee huyu hata kama akifa, bado atatafutwa mwingine kutoka katika boma hilo hilo, na ni lazima iwe ni Ngorongoro. Dume linakamatwa na vijana 10 na kichwa kinaelekezwa upande wa kusini kwa kuwa ndio nyumbani, yaani upande wa kusini, na tumbo linaelekezwa ulipo mlima wa Kilimanjaro ambako kwa hapa Sikirari ni mashariki. Dume halifungwi kamba yoyote ile, bali linakamatwa na mikono mitupu, na mzee maalum wa kunyonga anatumia kipande cha ngozi na kamba kumziba pumzi, wakati vijana wa rika husika walioteuliwa wanamshikilia.
Ehe. Bila shaka kunyanyuka kwa hawa ni kiashirio tosha kabisa kwamba mnyama huyu sasa yuko salama, roho yake imetenganishwa na mwili. Hiyo ngozi ndio imetumika kwa ajili ya kumnyongea dume hili. Kwa hiyo hicho tu kidogo hicho kimetumika na huyu mzee kumtenganisha roho na mwili kwa mnyama huyo. Naye pia anatumika ilikuwa kuwa sehemu ya chakula hizi kwa ajili ya watu hawa kwa tukio hili, na wote wawili ni midume. Kwa inawezekana mnyama jike katika tukio hili si muhimu sana kama tunavyoona.
Baada ya dume kunyongwa, anachinjwa. Anachunwa sehemu ndogo katika eneo la shingoni ili kupata mshipa wa damu. Mshipa ukipatikana, ngozi inawekwa kwa namna ambayo damu haitamwagika, na damu hiyo inachanganywa na maziwa na asali na kuanza kunywa hapo hapo.
Dume litachinjwa na nyama kuchomwa, zingine kupikwa. Masai kutoka Kenya, sehemu julikanayo kama Loitokitok, ni kati wa Masai walioshiriki tukio hili kubwa la kimila na walikuwa na haya kusema kuhusiana na tukio zima.
Ore Oloitokitok, ore apa Irmaasai naa Irkisongo. Ore naaji taata Oloitokitok naa Irkisongo ninche, ore duo ninche yiok neji yiok Irkisongo, kake edung'o Oloitokitok katitin are. Eeta ore Oloitokitok nikira yiok Irkisongo. Kake ore taata enaa Irmatapato, Iloitai, Irpurko, neitoki sininche aapuo nepuo ninche lelo loita enakop nayaunyieki enkarna ninche iloiboni ninche epuo ainosie nkiri. Neeku ore ninche naa inakop ninche etii oloiboni lenye, tina kop ninche epuo aas imbaa, kake ore Oloitokitok naa Irkisongo ninche. Kake kintoki ake sii yiok aapuo aya taata ore kuna nikiya ele kerreti nikipuo yiok aanya nkiri tenkop naji Marriko. Neeku orkerreti ake yiok king'ar okulo niking'ar nkulie baa, kake ore orkerreti ake kiya nikipuo yiok aanya nkiri. Kiata sii yiok enkop nikintoki aapuo ainosie. Neeku nejia paa nche etiu imbaa.
Esipa enewueji ore yiok enaa pee kinter aabulu enaa toolajijik ootulusoitie otii dukuya yiok naa enakop apa kineputua apake enakop easieki etiu enaa ena edikoto emila. Enewueji etii ore endonyio mee duo metii Oloitokitok endonyio naijo ng'ole ake ena enaa koltiani lijo olopuoi ayau etii ake sininye inakop Oloitokitok, kake kineputua apake siyiok toolajijik ootulusoitie enewueji etaasieki, neeku duo eitawuoki apa naa eneuni naa permanent naa ninche easishore mila.
Ole lelo payiani oji Irkitoi naa nanu yiok naa loomenye kulo tung'anak nikindipa naa yiok nkunaang apa tina rishata naa nikinosie. Naa ore enikigira aikunaa nagira kulo aikunaa ena naa enikinkunaitie apa siyiok metaa kireuta enaa orkerreti apake likitaasa, naa nejia ikunari enaa ele enaa enikunari apa ilo lang. Metaa ore sinche yiok mikiata tofauti nikitadua arashu enikigira aimie neme enapa nikindipa. Ore apa pee kinya nkiri naa tene ake kinasa nikira Loloitokitok nikiya orkerreti nikipuo aitoki apuo adung enkang napuo lekua kumok ainosie likipuo ayiaya amu kietuo yiok enaa olamal olotu aya orkerreti ayaki irkulie kumok otii inakop. Neeku ore taata tenche yiok mikiata embae nata nimikiata enkae tofauti neme enapa nikinosie. Inji apa kinkunakitia naa nejia kinkunaki sinche kulo enaa enikinkunakitia apake siyiok tene.
Ila jambo lingine kubwa sana na la muhimu katika uchinjaji huu ni ngozi. Ngozi ikishachunwa inakatwakatwa kama kamba ambayo inatiwa matundu na kuwekwa vipisi vipisi ambavyo washiriki watapewa wazivae kama pete.
Mianzi ambayo ni sehemu ya tukio nayo ilikatakatwa na wateuliwa na kisha kugawanya kwa kila mshiriki ambaye aliwasili katika eneo hilo. Wanaamini kuwa ukibahatisha kuondoka na kipande cha mwanzi unakuwa umeondoka na baraka. Mwanzi huo kazi yake ni kuweka ugoro, ila wengine hutumia kwa kuweka fedha au kutunza chochote kama kontena. Ulaji wa ugoro kwa Wamasai ni kiashirio tosha cha kuwa wewe sasa ni mzee, hasa unapotumia huo mwanzi maalum.
Orporor nepiki oldonyio orkidong' irkishimu nikiriku ilayiok lang. Naa ena nikintabaya siyie emoruao piilo aaku ormoruo piintoki arik enkae kerai sinye nikisujita sininye iyie nintau siyie.
Kanyoo epiki ele toki?
Orkumbaru epiki wenkisugui
Naa nyoo itaas ina?
akeoki tenkume nenaali amu irmoruak era.
Neng'arieki.
Nang'arieki orporor.
Jamii ya Kimasai wana mfumo ambao wengine wangependa kuuita mfumo dume, kwa kuwa kwa asili wanaume ndio viongozi kwenye kila eneo katika jamii zao. Wanaume hawa huchanganyika na wazee waliostaafu majukumu mbalimbali katika jamii, lakini huwasaidia viongozi wale walioteuliwa na ambao ni wanaume katika kufanya maamuzi mbalimbali au kutatua matatizo yanayokabili jamii. Hakuna sheria zozote au katiba ambayo imeandikwa mahali ili kuongoza jamii. Sheria au kanuni zote zimo vichwani mwa wazee na wao ndio wasemaji wa mwisho. Matatizo au kesi nyingi zinatatuliwa kwa mtu kuagizwa kulipa labda ng'ombe, kuchapwa viboko 70 au kulipa kondoo, ili mradi tu kuleta amani. Wamasai wanamwamini Mungu mmoja ambaye wao wanamuita Enkai, na huyo Mungu anazo asili mbili, nazo ni Mungu mweusi, yani Mungu mwenye wema na asili. Pili, Mungu mwekundu, yani Mungu wa kulipiza kisasi. Historia inaonyesha kuwa zamani watoto wadogo waliozaliwa huwa hawatambuliki na jamii ya Kimasai hadi mtoto huyo afikishe miezi 3, na hii imetokana na vifo vya watoto wachanga zamani hizo. Vile vile maisha ya kiasili ya Masai mwisho wake, yani kifo, hauna sherehe na maiti inaachwa porini iliwe na wanyama, na isipoliwa wanasadiki kuwa yule mfu alikuwa na matatizo katika uhai wake, na hivyo jamii huamua kufanya jambo la ziada ili kuondoa mikosi, na hivyo kuchinja kondoo na kupaka mafuta na damu katika mwili wa marehemu, na kisha unaachwa porini kwa ajili ya kuliwa na wanyama. Maziko zamani hizo yalifanywa kwa wazee wakubwa wakubwa tu, japokuwa waliamini kuwa kwa kufanya hivyo ni kuleta madhara katika ardhi. Baada ya ulaji wa nyama, ugawanaji wa ngozi kama pete, ugawanaji wa mianzi, wale wote waliohudhuria sherehe hii wanaketishwa chini kuzungukwa na wazee kadhaa, huku wananyunyizia maziwa wakibarikiwa.
Entar irkishimu. Oyie irmirishi. Entopok. Entar kulo lang. Entumunyan.
Baada ya kubarikiwa, huamka wote kwa pamoja wakishangilia na kuanza kuimba. Shamra shamra za muda, Laiboni anaongea na mmoja wa wazee kumpa taarifa maalum, na mzee huyo anaitoa kwa watu wote kama maelekezo rasmi. Laiboni anakuwa ametoa baadhi ya vitu fulani kwa wazee ambao watavionyesha kwa watu wote, na watu wote wakishaviona wanapewa maelekezo na kumwambia Laiboni asante.
Oyie etejo oloiboni lang. Etadua ng'ole ajo etanyua kulo ayiok lang oimeisho amu etuuno osoit le misingi teidie neun te kuna manyat pookin. Nepik isoitok okuni.
Nejo oloiboni apik oliong'i. Kake hoo naa ele lenye naa ololoiboni. Metaa keitarasu naibung nikincho ilaiguanak. Ore oloiboni naa ninye eliki irmurran esaa aja nauni. Itoning'o? Iyieu ina. Naa ketejo amaa peepikita irmurran osoit naa kejo peeku ena manyata enaa ntarasi aretoki aisho nemeigil aikata anuk irmaasai lang enakop o Kenya neeku enaa ntarasi o ntarasi o ntarasi. Inyorro ina? Nyorrinyorro ina? Olosho lang itadua? Entiaki oloiboni ashe.
Olosho lang itadua? Olosho lang itadua? Entiaki oloiboni ashe.
Metumunye nena masho oloiboni lang. Enatejo oloiboni metang'amu Enkai teshumata.
Kisha baraka zinaendelea kutolewa na wazee. Kwa muda huo hizo baraka zinamlenga laiboni na vijana wanaostaafishwa.
Metoriko ntalipon oldonyio. Neitashe enkung'u tormaasai nemeiput. Ninosieki mashon naamelok. Entumunyana, etumunyana oloiboni lang. Oloiboni lang mikitobiko elukunya. Ntabai kulo, tang'amu sii kulie. Tegela nkishu. Tening'amu tang'amu, tang'amu naamunya. Tang'amu naamunya. Tanapa olosho lino niminauru. Tanapa kulo mirishi niminauru. Tanapa talaikulu. Tanapa tenkoriong' amu ilayiok linono. Tabua, mikitang'adie siyie Enkai osina. Tang'adie siyie ele osho osina. Mikiturie siyie irmang'ati. Tang'adie kulo ayiok irmang'ati. Tang'adie olosho lang irmang'ati. Tang'adie enkulukuoni ang irmang'ati. Torripo yiok kitii.
Sherehe hizi zinaenda kukamilishwa na kila mmoja alikotoka kwa kuchinja na kula nyama. Hapa sasa ndipo wanaume wanapata ruhusa ya kula nyama na wake zao, jambo ambalo awali lilikuwa haliwezekani kabisa.